Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kumtakia rehema na neema, sala na salamu mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhimu. Na hutuba yetu ya leo itakuwa ni mwendelezo wa hutuba tuliyotoa takriban wiki tatu zilizopita ya kueleza uchaguzi wa Mwenyezi Mungu katika mambo yake hapa duniani juu yetu sisi. Tukaeleza kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim ni neno au ni aya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe ameamua kuianza kwa kitabu chake kitukufu. Akaanza Bismillahir Rahmanir Rahim, kisha akaja Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bismillah ikawa ni aya ya kwanza kabisa katika kitabu chake. Bal bismillah ikawa ndiyo neno la kwanza kabisa ambalo aliambiwa mtume wetu alitamke alipoambiwa iqra, soma, bismi rabbika alladhi khalaqa, kwa jina la Mola wako aliyeumba. Bal bismillah tumesema katika khutba iliyopita kwamba kwa nusu yake Mwenyezi Mungu alimjalia Nabii Suleiman akaumiliki ufalme mzima kwa nusu yake bismillah, kama ilivyokuwa katika Qur'ani alivyoandika barua akaandika mwanzo kabisa innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kadhalika bismillah kwa nusu yake ni uchaguzi wa Mwenyezi Mungu alipowaokoa viumbe wake katika ardhi kutokana na gharika iliyokuja wakati wa Nabii Nuh alayhi salam, kama Qur'an inavyoeleza, alipotengeza jahazi kisha akaambiwa wapande katika jahazi hilo, bismillahi majreha wa mursaha. Bismillah itakuwa ndiyo ignition key yake ya kuanzia kwenda huku na kwenda huku. Mwenyezi Mungu anahadithia tajri fil bahri au fil mai, inapita katika bahari, utasema ni jabali. Nini kinaendesha jahazi lile? Bismillah. Kila kiumbe alikuwemo wawili wawili, wanyama wote, wadudu wote wawili wawili. Lakini nini ilikuwa ignition yake? Ni bismillah. Kwa hiyo bismillah Mwenyezi Mungu ameichagua vile vile kwa kumtumia mtume wake, na kadhalika mtume wa Mwenyezi Mungu akaichagua bismillah kwa kuanza kuandika barua zake kuwapelekea wafalme tofauti kama tulivyosema, akina Muqawqis, akina Najashi na wengine wote alioandika bismillahir rahmanir rahim min musallam, yani kutoka anaanza bismillah kisha unakuja jina lake. Tukasema kwamba tutaeleza baada ya maagizo haya, baada ya mafundisho haya Mwenyezi Mungu kwa mtume wake. Je, yeye mtume wa Mwenyezi Mungu ametufundisha nini sisi katika neno hili bismillahir rahmanir rahim? Baada ya mafundisho yote Mwenyezi Mungu, namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomuonesha mtume matumizi makubwa ya bismillah. Je, maagizo ya mtume kwetu yakoje? Nini bismillah amri yake katika Qur'ani wa Sunna? Tukasema tutataja sehemu takriban 11 ambazo mtume Mwenyezi Mungu ametuamrisha hasa kwamba semeni bismillah. Na hii ndio khutba yetu ya leo. Kwanza kabisa, sehemu ya kwanza ni iliyothibiti katika hadithi ya Imam Abu Daud ambapo mtume anasema ya kwamba idha walaja ar-rajulu baita, anapoingia mtu nyumbani kwake, jambo la kwanza anatakiwa aseme Allahumma inni bismillah bismillah Allahumma inni as'aluka khayra al-mawliji wa khayra al-makhraji bismillah walajna wa bismillah kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Mtume anasema thumma yusallim, kisha ndio hapo sasa asalimia watu anapoingia mtu nyumbani kwake. Na kadhalika hadithi imekuja vile vile anapotoka. Ndugu zangu, tunaishi katika dunia mbaya sana, dunia ngumu, dunia nzito, matatizo mengi kupita kiasi. Watu wengi wanatoka majumbani kwao, lakini jioni hawarudi. Utasikia mtu yuko mochwari, mwingine yuko hospitali, mwingine yuko jela, mwingine yuko polisi, mwingine. Dunia inawasukuma wanadamu kila pahala pabaya. Lakini kumbe angelifuata mafundisho ya mtume wake, akatoka nyumbani kwake akapiga bismillah kisha akatoka, basi mtume mwenyewe sema kwamba mtu kama huyu anakingwa na kila shari. Na kadhalika Anaporudi mtu nyumbani kwake, yani anapotoka asubuhi aseme bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Anakuwa kamkabidhi Mwenyezi Mungu mchana yake kutwa, chochote kile kinachomkuta himaya yake ni Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya bismillahi arrahman arrahim. Na hapa sasa Mtume anasema mashetani wanashindwa kumzonga mtu kama yule, wanashindwa kabisa, na wanasema hasa kaifa, kwa sababu Mtume anasema kwamba patasema hudita, umeongozwa, wakufita na umekingwa, waukitwa na umeepushwa. Fatanaha lahu shaitani, mashetani pembeni yake wanaambizana. Fayaqulu akhar, shetani anamwambia mwenziwe, mashetani kwao kwao, kaifa laka rajuli, kaifa laka birajuli, vipi we, anamwambia shetani mwenziwe, utampotoa mtu ambaye kwamba kad hudia, kesha ongozwa na Mwenyezi Mungu, wakufia, kesha kingwa na Mwenyezi Mungu, waukia, na kesha epusha mambo yote mabaya. Mashetani unashindwa kumpotosha mtu kama huyu kwa sababu ya bismillahir rahmanir rahim. Hii ni sehemu mbili. Sehemu ya tatu, inda dukhuli almasjidi, hata hapa msikitini, pahala pa kheri, pahala pa rehma, pahala pa dua, pahala pa watu wema, pahala pa kila kitu, ndio pahala pema pa Mtume kasema. Lakini pia mtu akiingia msikitini ni sunna aseme bismillahi wassalatu wasallam. Bismillah aseme hivi kwanza akiwa mlangoni, bismillahi wassalatu wassalam ala rasulillah, Allahumma ighfir li dhunubi, ya Allah, naingia kwa jina lako, naomba Mwenyezi Mungu unisamehe dhambi zangu, waftah li abwaba rahmatika, na huku msikitini mimi nitasali, nitafanya istighfar, nitafanya kadha, nifungulie milango ya rehema zako. Hii ni sehemu ya tatu. Kadhalika anapoingia mtu chooni au anapotoka, Mtume kasema sitru ma baina aljinni wa aurati bani adama, sitara, kinga iliyopo baina ya majini na utupu wa mwanadamu. Mwanadamu akiingia msalani anavua nguo, anafanya haja zake, aweza akakoga, akafanya haja kubwa, akafanya haja ndogo, anavua nguo, anakuwa utupu. Kumbe kinga ya kumfanya asionekane utupu wake ni shetani. Mtume kasema aseme bismillah, bismillah, neno hili aseme akiingia ndani. Asiposema hivi ajitambua kama kule ndani kule chooni anachezewa na mashetani namna watakavyo, kwa sababu wao innahum, Mwenyezi Mungu asema hakika wao yaraunakum, wanakuoneni, min haithu la taraunahum, haki yako wenyewe hamwaoni. Wanajazana kule chooni, wanafanyia vitimbi na visa vya kila namna. Sehemu ya tano, inda alwudu, wakati mtu anatia udhu. Mtume akasema anapotia udhu mja kujitayarisha kwa ajili ya udhu, basi Mtume akasema la salata liman la wudhu lah, aliyekuwa hakutia udhu hana swala. Wala wudhu liman lam yadhkur ismallahi alayhi, na hana udhu ambaye kwamba hakumtaja Mwenyezi Mungu, aliyekuwa hakusema bismillah hana udhu. Mtume akasema. Sasa tujifikirie, wangapi wangapi tunaingia msikitini, ufikia mlangoni pale unamwona rafiki yako unamsalimia, unapeleka viatu, unafika pale kwenye pakutia udhu, unaanza kumuuliza sasa game ya jana ilikuwaje? Nasikia amefungwa wale, halafu ndo unaanza kutia udhu mkono, unasita kidogo. Sasa hapa tutakushindeni nyinyi, tutacheza lini? Dunia imemzonga mtu kama yule, anamwaga maji chungu zima na huku anaongea, amesahau jambo muhimu sana ambalo Mtume kaamrisha, bismillah. Hiyo ni sehemu ya tano. Wadhaba baadhi alfuqaha, baadhi ya wanachuoni wa fiqh wakasema anna tasmiya, kwa kusema bismillah, min alwajibati awwal alwudu, ni katika mambo ya lazima mtu akitia udhu. Wamesema maneno haya baadhi ya maulama. Sehemu ya sita, ndugu zangu, inda rukub, wakati mtu anapopanda. Sote tunajua watu wanapanda pikipiki, watu wanapanda bodaboda, watu wanapanda bajaji, watu wanapanda magari, watu wanapanda treni, watu wanapanda ndege. Maisha yamekuwa hakadha, yamekuwa ni hivi, kupanda kupanda kupanda, unapanda lifti. Kumbe kila unachopa kupanda pahala, basi kuna dua maalum ambayo unasoma yatakosema bismillah. Mtume akasema kama ilivyokuja katika Qur'ani, waqala rkabu fiha bismillahi majreha wa mursaha, kama alivyoambiwa Nabii Nuhu katika jambo kama hili. Mtume akasema mtu aseme irkab bismillah, panda na useme bismillah. Na imekuja katika hadithi ya Sayyidina Ali Allah, Sayyidina Ali, Mtume amesema mtu aseme bismillah, alhamdulillah alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun, baada ya kusema bismillah. Sehemu ya saba, ndugu zangu, inda al-akli washurbi, mtu anapokula na kunywa ni sehemu muhimu sana. Ndio maana mara nyingi mtu utasikia kapaliwa, mara maji yametokea puani, Mara mtoto kameza mwiba, mara mtu mzima imekuwa mabalaa chungu zima wakati wa kula. Tatizo ni nini? Tatizo ni mtu kutokupiga bismillah. Mtume Mwenyezi Mungu siku moja alimuona kijana mmoja anakula. Kijana yule kufika na njaa yake akaanza kula. Mtume akamwambia nini? Ya ghulam, ewe kijana, samillah, sema bismillah. Ya ghulam, samillah, ewe kijana, sema bismillahi, wa kul biyaminika, na kula kwa mkono wako wa kulia, wa kul mimma yalik, na kula mbele ya uso wako chakula kilicho mbele yako. Ni mafundisho ya Mtume kwa umma mzima juu ya neno hili bismillah. Kwani je, kuna tatizo gani ikiwa mtu ana njaa kali na kafika pale na hajapika sahau kabisa, ye hamu yake ale kwa sababu ana njaa kali? Tatizo nini? Naam, tatizo lipo ni kwamba mtu kama yule anakuwa anakula na majini, hajitambui kabisa, hajitambui mpaka ikafika pale Mtume akasema kwamba hata kama alisahau basi katikati ya kula akakumbuka na aseme bismillah. Pale pale majini wanakumuta chakula kile, wanaondoka, wanakimbia pale pale, wanakimbia. Aseme mtu bismillah awali fi awali wa akhirihi. Kadhalika sio kula tu, hata mtu anapokunywa, akanywa mtu maji, akanywa juisi, chochote kile anachokinywa, kama ni cha halali, isije kuwa pombe, cha halali, aseme bismillah, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuashiria aliposema faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni. Wakasema maulama katika makosa makubwa tarku albasmala au tasmia inda shurbi alma, watu wanapokunywa maji wakaacha bismillah ni katika makosa makubwa kabisa ambayo watu wanafanya, wanapata matatizo katika viwiliwili vyao bila ya kujitambua. Kadhalika nukta ya 8, wapi ni sunna kusema bismillah? Inda dhabhi au nahri, wakati mtu anapochinja. Anapochinja mtu anachinja kuku, anachinja mnyama, anachinja njiwa, anachinja ndege, anachinja ng'ombe. Almuhimu ni kwamba pale kuna kinyama anakichinja ili kinyama kile kiwe halali. Sasa Mwenyezi Mungu akasema fakulu mimma amsakna alaikum. Ile bismillahi ndiyo jambo la kuweza kuhalalisha kile kinachochinjwa, na ndiyo jambo hilo hilo likiachwa kile kilichochinjwa kinakuwa haramu. Naam, na ndiyo maana waliokuwa hawana dini wakichinja si hatuli. Kwa nini? Kwa sababu hawakupiga bismillah. Tatizo kubwa sana. Unakula mtu kibudu, nini sababu yake? Sababu hapajapigwa bismillah, ndiyo maana chakula kile kinakuwa haramu. Wadhahaba baadhi alfuqaha, wakasema baadhi wanazuoni wa fiqh ya kwamba ila wujubi tasmia inda dhabiha, wajibu wa lazima mtu aseme bismillah anapochinja, bihaithu lau taraka, kwa namna ambayo kwamba mtu kama ataacha mutaammidan, makusudi, Muislamu anajua bismillah akaiacha, taakulu dhabiha, basi jambo kile, chakula kile lam tukal, yani chakula kile kisiliwe kwa sababu ni kimekuwa haramu. Nini tatizo lake? Hajapiga bismillah katika kuchinja mnyama yule ambaye kwamba anamchinja. Nukta ya 9, ndugu zangu, inda naumi, inda an-naumi, wakati mtu anapolala. Kila mmoja katika sisi anajua kwamba mwanadamu lazima alale, na mwanadamu anapolala anakuwa ni nusu ya kufa, roho inatolewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala roho ile anaiondoa, akitaka anairudisha, asipotaka tena inakuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Kwa nini Muislamu umefundishwa kwamba roho yako inapotoka mkabidhi Mwenyezi Mungu, huwezi kujua nini kitakachotokea. Ndio maana mtu unakuwa usiku anaota mambo ya mabaya mabaya, mara anafukuzwa, mara majini, mara kakatwa kichwa, mara kakatwa mguu, mara anaruka, mara anatiwa katika shimo la choo, mara majoka. Nini kumbe tatizo? Tatizo hakumkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala roho yake. Ni sunna kubwa sana. Mtume akasema mwanadamu anapolala, katika hadithi ya Imam Bukhari na Muslim, aseme bismika rabbi wada'tu jambi, ewe Mwenyezi Mungu wangu, kwa jina lako, yani bismillah, naweka ubavu wangu sasa mimi ninapumzika mja wako. Wabika arfa'uhu, na kama nitainuka Mwenyezi Mungu basi vile vile itakuwa kwa jina lako. Fa in amsakta nafsi, ya Allah, ewe Mwenyezi Mungu, nafsi yangu ukiizuia, maana ni kwamba ukaitoa roho usirudishie tena, farhamha, na kuomba uirehemu nafsi yangu kwa huruma zako. Wa in arsaltaha, na kama utaituma tena, fahfadhha bima tahma bika salihina, basi Mwenyezi Mungu nakuomba nafsi yangu uhifadhi kama ambavyo kwamba unahifadhi nafsi za waja wema. Hakadha Mtume katufundisha.
Mafundisho makubwa sana. Mwanadamu anakuwa mzoga anapofariki, anapolala. Kulala ni nusu ya kufa, lakini kumbe liko jambo moja kubwa sana la kumkabidhi Mwenyezi Mungu kila kile ambacho kinatokea usiku kwa kusema bismillahi, bismika rabbi wada'tu jambi ila akhir ad-du'a. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimati min kulli dhanb fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin.